Ndugu zangu wa Chelsea, karibuni sana katika Darajani 1905, sehemu pekee ambao unaweza ukapata uchambuzi wa Chelsea katika lugha ya Kiswahili. Sasa hii ngoma tuanzie wapi? Weekend hii tunacheza na timu moja ambayo naweza nikaita ni Mvunge Mvunge FC huko, yani inaitwa Mokambe, ambapo tukiichukulia kwa bongo hapa ni sawasawa na timu tumeiokota huko Mang'ula huko Morogoro ndani ndani kabisa yani. Yaani sioni njia moja au nyingine hii timu inaweza ikapata matokeo kwetu. Sioni. Hata nikilala usingizini nikaota, siwezi kupata ndoto hawa jamaa wanashinda. Hata kama nikishika padi nikachukua Chelsea kwenye FIFA, nikamchukua yule jamaa ambaye ndo bingwa wa FIFA, amewafunga watu 30 bila mechi karibia 10. Yeye akaichukua hii Mvunge Mvunge FC aka Makambe. Niamini mimi, hawezi kunifunga. Kwa hiyo katika ulimwengu wa mwili na roho, sioni njia yoyote tunaweza kupoteza hii mechi. Lakini leo siongelee hii mechi. Leo nataka niangalie matukio ambayo yametokea wiki hii kwa kifupi sana. Wiki hii tulikutana na balaa la Man City. Wale jamaa walituzidi kwa 100% kipindi cha kwanza. Tupigisha mpira mwingi sana. Ila kipindi cha pili tulijipanga vizuri. Tukawazidi mpaka possession, lakini tayari tulikuwa tumeshalala tatu. Kwa hiyo kile kipindi cha pili kinatupa mwanga kwamba Lampard bado anajifunza. Huenda ule mpira wa kipindi cha pili kwenye game zingine ndio tutaanza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini Man City hiyo hiyo imemfuata Man U ambaye alienda game karibia 8 bila kufungwa yule jamaa. Kakalia vizuri kabisa. Pigwa vizuri kabisa Old Trafford pale bila kuwa na lalama yoyote. Yaani hakuna chochote ambacho anaweza akakiongea yule jamaa. Kapigwa vizuri. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba Man City iko vizuri sana. Kufungwa kwa Lampard na Man City sio jambo la kushangaza dunia. Labda katika hali tuliyokuwa nayo sasa hivi ndio ambayo inatuvuruga sana kichwa. Sasa tuanze na tetesi ambazo zimeendelea wiki hii kwa kifupi kabisa. Zilikuwepo nyingi lakini mimi nitagusia chache sana. Tunaanzia kwa mtu mmoja anaitwa Tammy Abraham. Tammy Abraham bwana aliojiwa akasema kwamba kipaji hakikusaidii kwenye ushindi wa mechi. Kipaji hakikusaidii kuwa mchezaji mkubwa. Ni lazima ujitume na ufanye kazi kwa bidii sana. Sasa najua kuna watu ambao wakimsikia mtu kama Tammy Abraham wanatamani kutapika. Wengine sasa hivi watakuwa wameshakimbilia chooni, jinsi watakuwa wameshavurugwa na tumbo kumsikia huyu dogo. Lakini udogo anajitahidi kwa uwezo wake. Ndio top scorer wetu, ndio mfungaji bora wetu mpaka sasa hivi kwa msimu uliopita na msimu huu. Dogo anajitahidi sana. Msinikalili kwamba nimesema ni bora, nimesema anajitahidi. Habari nyingine ni Emerson. Agent wa Emerson naye ameongea akasema kwamba Emerson yuko vizuri sana na ana mpango wa kujadiliana na Chelsea mwisho wa msimu kuona kama ana future pale Chelsea au anaweza akaenda timu nyingine. Na katika taarifa zilizotufikia dunia nzima ni kwamba Juventus na Napoli ndio wako mstari wa mbele kuchukua signature ya huyu kijana. Sasa kwa mtazamo wangu mimi, Emerson yuko vizuri sana kwa level yake, lakini anafaa kuwa backup nyuma ya mtu kama Ben Chilwell. Lakini nako akiamua kuondoka tukamnyanyua kinda nako mimi naona sawa tu. Avram Grant, kwa wale ambao hamumjui Avram Grant. Avram Grant bwana ni miongoni mwa makocha ambao walihesabika Chelsea ni upepo. Hamna kitu, hana mbinu yoyote. Yule jamaa amshukuru sana Mungu, alikuwa anafahamiana sana na Abramovich, ndio kilichompa nafasi ya kuicoach Chelsea. Alivyoondoka Jose Mourinho 2007 ile kwenda 2008, Avram Grant ndo alichukua mikoba akapambana na Chelsea. Alitupeleka mpaka fainali Moscow kule, kama mnakumbuka, tukafungwa na Manchester United. Ile mechi nililia sana, nililia sana kama mtoto. Lakini hata hivyo nilikuwa mdogo hata hivyo. Kwa hiyo huyu jamaa bwana akafukuzwa msimu unaofuata kwa sababu ni upepo yani. Kikosi alikuwa anapangiwa na wachezaji. Jose Mourinho mwenyewe ndo alikuwa anawaambia wakina Terry kikosi cha kucheza. Wao ndo wanamshauri Avram Grant. Ndio maana jamaa akaona bora amfukuze tu. Sasa ametoa ushauri kwa Lampard. Ushauri wake ni mzuri. Amemwambia jamaa kwamba anavyokuwa katika timu kama Chelsea, mafanikio yanavyokuwa yanakuja, anavyokuwa anashinda mechi nyingi, asijisahau kujituma. Na pia anavyopitia kipindi kigumu, asije akajitengenezea doubt kwamba je, nina uwezo wa kupambana. Anabidi aeke kichwa chake chini, aiamini bodi yake inayomzunguka na ajitume na kutafuta njia, ila asije akajiwekea doubt juu ya kiwango chake. Ambapo katika mtazamo wa kawaida mtu kama Avram Grant akiongea maneno kama hayo yanashangaza sana, lakini ni ushauri mzuri, kwa hiyo tunauchukua kama ulivyo. Na pia kwenye issue ya Ian Wright. Ian Wright ni legend wa Arsenal, nadhani mnamfahamu kidogo jamaa. Piga magoli mengi sana sana, yani vibaya mno, tupia sana kama ana akili nzuri. Huyu jamaa huwa ana channel yake, anajadili mpira pia na yuko Sky Sport pia. Sasa wakati anahojiwa akasema kwamba katika jambo ambalo limemsikitisha sana ni kumuona Lampard akiwaponda wachezaji wake mbele ya watu, umeona kwamba ni wavivu. Akasema katika mpira wa sasa hivi unavyowaponda wachezaji usitegemee watarudi kwa nguvu, kwa sababu wachezaji wa siku hizi ni wepesi sana, umeona. Na akasema kwamba upoteaji wa Chelsea haipo juu ya wachezaji peke yake, hata yeye mwenyewe kocha kuna sehemu anakosea. Kwa hiyo asiwaponde kwenye public mbele ya hadhara, aweze tu kuwaambia katika chumba cha kubadilishia nguo. Ambapo mimi nimeona huu ushauri nao uko vizuri sana, kwa sababu wachezaji wa siku hizi ni wepesi. Game ile ya Arsenal ndio game ambayo tulifungwa, Lampard akalalamika sana, akawaponda wachezaji wa Chelsea. Na unadhani kuona haikuwa na faida yoyote, kwa maana alivyokuja Man City tulipotea mara mbili yake. Kwa hiyo anabidi atulize kichwa chini, kama kuwaponda akawapondee huko. Akiwapondea kwenye hadhara, hawa watoto wa siku hizi wepesi sana mwanangu. Yaani wanalipwa mshahara mkubwa afu wepesi kinoma. Kati miaka hiyo mtu anapewa mshahara mdogo, lakini uwanjani mzee anafia uwanjani. Dunia imebadilika hata hivyo. Na ya mwisho kabisa ni mtu mmoja anaitwa Peter Bosz. Peter Bosz au Boss Z ni kocha wa Bayer Leverkusen, ndiye aliyemlea Kai Havertz. Na yeye ametoa mtazamo wake, amesema kwamba anajua kwa nini Chelsea ilimchukua Kai Havertz, ambayo wote mashabiki wa Chelsea tunajua kwamba Kai Havertz alikuja kwa ajili ya kuongeza utengenezaji nafasi kwenye kiungo, ambapo tulikuwa hatuna mtu kama huyo. Lakini amesema kwamba anaamini Lampard hana wazo jinsi ya kumtumia Kai Havertz. Na akaongezea akasema kwamba katika hela ambayo amenunuliwa Kai Havertz, euro karibia milioni 100, sio mchezaji wa kukaa benchi, ni lazima acheze. Sasa katika mtazamo wa uhalisia ni kweli yule dogo amekuja kusolve tatizo la kiungo, kutengeneza nafasi na magoli kutokea kwenye kiungo, lakini anakula benchi. Na pia kwa hela ambayo amenunuliwa, mtu kama yule hawezi kukaa benchi, ila ndio anakaa benchi. Sasa kwamba Lampard hana wazo jinsi ya kumchezesha Kai Havertz, hapo siwezi kuigusia sana kwa sababu bado mtoto ni mdogo sana.
Huenda ana wazo lakini hawezi kulitumia, au huenda ana wazo lakini Kai Havertz ameshindwa kuendana na lile wazo. Yote yanawezekana. Kwa hiyo hiyo siwezi kuiongelea. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba Lampard ampe nafasi dogo Kai Havertz, amwekee viungo wa kukaba, tia Kante pale na Jorginho au Bill Gilmour wakae pale nyuma. Kai Havertz akae nyuma ya striker, nyuma ya Timo Werner, aachwe huru kufanya mambo yake. Hata kama akipoteza mpira afanye hivyo hivyo ili aweze kupata confidence. Lakini katika uhalisia sioni hali yoyote itakayomweka Mason Mount nje. Kwa hiyo na kama Mount hatowekwa nje, basi nisiongee tena kwa sababu sio mada yangu kuu ya leo. Kulikuwa tutaongelea kuhusiana na mechi ya hawa jamaa Mokambe ambao kwa hapa Bongo tungewaita Mvunge Mvunge FC. Tutaichambua kwa ukaribu kabisa, kwa kifupi, lakini kwa sababu ni mechi ya kushinda, nitatoa mtazamo wangu mimi, kikosi gani kianze, kipi kifate, vitu kama hivyo. Asante sana Mr. Darajani, let's go Chelsea.